Shalom, shalom watu wa Mungu. Nataka leo nikupe habari za mwisho wa dunia. Inawezekana ni watu wengi wanakuwa wanakwambia sasa mwisho wa dunia umefika, sasa mwisho wa dunia umefika. Inawezekana mafundisho haya umekuwa ukiyasikiliza muda mwingine yakikutisha, sasa tunaenda wapi? Lakini habari za mwisho wa dunia Yesu mwenyewe anaziweka wazi kwenye maandiko matakatifu. Inawezekana sasa hivi unawasikiliza manabii wa uongo wengi wanatokea. Kuna watu wengine unashangaa sasa hivi wanajiita Yesu. Kuna Yesu mmoja yupo Kenya anajiitwa Yesu wa Tungalini. Hizo zote ni dalili za siku za mwisho. Lakini kabla ya kuangalia dalili za siku ya mwisho ni lini, mimi nataka nikupe andiko takatifu la kukujulisha siku ya mwisho itakuwa vipi, ni lini, ni wakati gani, ili uondoe mashaka na wasiwasi hapa duniani. Nataka usome kitabu cha Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 13. Nataka usome kitabu cha Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 13, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili za kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Unaona, mwisho bado. Mstari wa 7 anakuambiaje? Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo ukiyaona hayo sio ndo mwisho, ni mwanzo tu wa utungu wa siku ya mwisho. Mstari wa 9 anakuambiaje? Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi ya upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia mpaka mwisho naye ataokoka. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yule anayekwambia sasa mwisho wa dunia umefika, huyo anakudanganya. Yesu ameweka wazi kwamba wakati bado. Unapoona watu wanaanza kutokea, manabii wa uongo wanatokea, watu wengine wanakuja kujiita Yesu, Mataifa yanaanza kugombana. Unaona kama sasa hivi kuna mataifa na mataifa, Ukraine na Russia wanagombana. Unaona matukio mengi yanatokea. Kwa mfano sasa hivi ona kuna Yesu wa Tungalini, ona manabii kila siku ya Mungu anafumuka kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo lazima ifikie hatua ufike ufumbuke macho, usikubali kwenda na mkumbo ukaswagwa ukaja ukapotea. Dunia hii usiposoma maandiko utapelekwa kama gari bovu. Lazima ifikie hatua tutafute majibu ya kila kitu kutoka kwenye maandiko matakatifu. Habari za siku ya mwisho kazitafute kitabu cha Mathayo kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 51 utapata taarifa nzima. Lakini pia kasome kitabu cha Daniel. Daniel Nebukadneza pale alipoota ndoto ya sanamu kubwa yenye kichwa cha dhahabu, utaona, utapata siri nzima ya siku za mwisho.
Nataka nikuambie mtu wa Mungu, usije ukadanganywa na manabii wa uongo au watu wanaojiita Yesu Kristo wakisema ni siku za mwisho. Ndio maana hapa juzi kuna watu walifunga eti wanataka kumwona Yesu, eti wamefika siku ya mwisho wakafa wote. Kwa dunia, usipokuwa makini sasa hivi ni wakati ambao ni hatari sana, na Yesu amekwambia ukianza kuona hayo, ina maana ni utungo, ni mwanzo mwanzo tu mwa hiyo siku ya mwisho, lakini siku ya mwisho bado. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote. God bless you, be a shining star. Thank you for watching.